Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Yo Mbeya Minutes Diamond Platnumz, niwaambie tu kwamba mintana ready na leo tarehe 26 ya mwezi huu wa 8 tuna party pale City Pub katika pre-party meet and greet ya Wasafi Bet bingwa la mtaa. Alafu kesho katika viwanja vya TIA tutakuwa pale tunamtafuta bingwa la mtaa la Wasafi Bet, Bajaji versus Boda Boda. So tukutane leo usiku City Pub, alafu kesho pale viwanja vya TIA. You already know. Lion upon this. Boom.
Bana, what's up everybody, how you doing, how you feeling man? It's your boy hapa Stefano Tem all the way from Tanzania 255. Miongoni mwa story kubwa ni kuhusiana na Wasafi kuweza kutua Mbeya. Hii ni story ambayo imekuwa gumzo sana kinoma noma. Tunafahamu kwamba Mbeya ni nyumbani kwa kina Rayvanny, Vanny Boy, na baada ya Rayvanny kuweza kuondoka Wasafi kwa Diamond, basi haina shida, imeonyesha kwamba yeye ni miongoni mwa wasanii ambao wanaendelea kutengeneza umoja, kwa sababu wameweza kumsifia kinoma noma na kuwekea sauti uweze kusikia kile ambacho ameweza kukizungumza kuhusiana na Rayvanny. Lakini pia ambacho kimetrend zaidi basi ni vile ambavyo imeweza kuonekana Zuchu ameweza kutua Mbeya pamoja na Diamond Platnumz kwa style tofauti. Yani by the way, ukiangalia vizuri Zuchu kuna kofia hapa ameivaa. Hii kofia inaonekana kipindi fulani cha nyuma Diamond alikuwa ameweza kuivaa kwenye picha kama ambavyo nimekuonyesha pembeni. By the way, ni miongoni mwa story kubwa sana ambayo imetrend kutokana na yale ambayo imeweza kutokea juzi katika uzinduzi wa album ya mtu mzima Barnaba Classic, kile ambacho kiliweza kutokea pale jukwani, Zuchu na Diamond, the way ambavyo walikuwa wanafanya ilikuwa gumzo kinoma noma. So this time tena kuweza kuonekana wako pamoja kwa namna kama hii, wakiwa wameweza kushare kofia na vitu kama hivyo, inazidi kutengeneza dhana ya kwamba huenda basi wawili hawa wakawa wako pamoja kwa namna tofauti sana. By the way, hii ni story kubwa sana ambayo ina trend. Na speaking of Mbeya ni kwamba Diamond Platnumz pamoja na Wasafi crew tumeweza kuona wametua Mbeya kwa ajili ya kufanya promotion ya Wasafi Beti, bingwa la mtaa. By the way, ni miongoni mwa slogan kubwa sana ambayo ina trend kinoma noma this time, na tumeweza kuona mapokezi vile ambavyo ni makubwa, ukiweza kushuhudia vile ambavyo bodaboda wamekuwa ni wengi barabarani kuweza kujitokeza kwa ajili ya kuweza kupokea Wasafi, lakini pia vile ambavyo mapokezi yamekuwa ni makubwa. By the way, tumeweza kuona Wasafi crew imekuwa ni kubwa, tumeweza kuona wamekuja na A list ya wasanii wakubwa mbalimbali, ukianzia na Diamond mwenyewe, Zuchu, tumeweza kuona Mbosso, Lava Lava, Young Lunya, tumeweza kuona Mabantu, Baba Levo, lakini pia Lil Ommy ni miongoni mwa watu ambao nimeweza kuona kama presenters ambao wako katika hii list, lakini pia na wasanii wengine wengi ambao sijawataja, lakini Meja Kunta bila kumsahau kwa sababu pia ana trend this time na masuala yake yanatunda. So ni miongoni mwa list kubwa sana ndefu ambayo imeweza kutua pande za Mbeya kwa ajili ya kuweza kufanya motion ya Wasafi Beti. By the way, tunafahamu kuhusiana na Mbeya, ukiongelea Mbeya unaongelea nyumbani kwa kina Rayvanny, Vanny Boy, na speaking of Rayvanny ni miongoni mwa wasanii ambao walikuwa chini ya record label mtu mzima Diamond Platnumz WCB Wasafi, na akaweza kujitoa kwenye lebo hiyo, na ni miongoni mwa wasanii ambao this time inasemekana kama vile hakuna good relationship kati yake pamoja na uongozi wa Wasafi na vitu kama. By the way, tumeweza kuona kile ambacho Diamond amefunguka siku ya leo kuhusiana na Mbeya. Amesema Mbeya ni nyumbani, Mbeya ni usafini, kwa sababu yeye ni miongoni mwa watu ambao wamekuwa kama chimbuko la Rayvanny, yani kuweza kumnyanyua Rayvanny kufikia hapa alipo, lakini pia ni miongoni mwa watu ambao wanaamini kesho na kesho kutwa tena atakuja hapo Mbeya kwa ajili ya kuweza kumchukua msanii mpya, na huenda basi msanii mpya ambaye anatambulishwa kupitia Wasafi this time akatokea pia Mbeya, kwa sababu anasema Mbeya anaamini ni sehemu ambayo kuna wasanii wengi na vipaji vipo vingi. Lakini pia anasema kupitia Next Level Music, lakini pia kupitia Wasafi ni family, ina maana kwamba hakuna mambo ambayo yanaenda vibaya kama vile ambavyo watu wanadhania, labda huenda Diamond na Rayvanny hawako vizuri na vitu kama. By the way, Diamond ameweza kumwongelea vizuri sana Rayvanny siku ya leo, kitu ambacho watu wengi sana wameweza kupenda. Nimeweza kuona vile ambavyo pia ameweza kufunguka kuhusiana na jinsi ambavyo wameweza kujipanga kinoma noma. Wakati wako katika usafiri wanakuja Mbeya, imeonekana amemchukua video Barnaba akiwa kwenye ndege ana edit ngoma mpya. By the way, anafanya mixing ngoma mpya. Tunafahamu kwamba Barnaba ni miongoni mwa wasanii ambao this time ana trend na EP yake ya Love Sound Different, lakini pia licha ya kwamba ana ngoma kali sana kinoma noma, ameonekana bado anaendelea kufanya production, na ukiangalia vizuri hapa anafanya mixing ya ngoma labda huenda ni mpya, na Diamond anasema yeye anajikuta ana hasira kinoma noma na hili game, lakini kumbe kuna wasanii ambao wana hasira na njaa kali kinoma noma kama Barnaba. By the way, Barnaba naye ni miongoni mwa wasanii ambao watakuwepo katika listi hii kubwa ambayo imeweza kutua Mbeya, na nimeweza kuona pia miongoni mwa vitu vikubwa ambavyo Diamond ameweza kufunguka ni jinsi gani ambavyo basi kuna umuhimu wa kuweza kusupport kampuni za nyumbani. Amesema kwamba Wasafi Bet ni ya nyumbani kwa namna moja ama nyingine, ndio maana inaweza kufanya haya yote kuweza kuona inaleta wasanii list ya wasanii wakubwa, lakini pia wanaburudika bodaboda, bajaji na vitu kama hivyo. Unaweza kuona kwamba wanapata michongo kwa sababu kampuni ni ya nyumbani na uwekezaji ni wa nyumbani na vitu kama hivyo. By the way, nimeshuka chini down below kwenye comment section, comment ni nyingi kinoma noma. Watu mbalimbali wameweza kumsifia Diamond Platnumz kwa kuwa jinsi ambavyo ameweza kuonekana hana bifu na Rayvanny, lakini pia the way ambavyo inaonekana ana support kazi za Tanzania kwa namna moja ama nyingine, kwa sababu jinsi ambavyo anaweza kuzungumzia kwamba ni mzalendo, analeta vitu nyumbani na vitu kama hivyo, biashara zake ana invest hapa hapa Bongo. Watu wengi sana wameweza kumsifia Diamond kwa namna moja ama nyingine. So ni kitu kizuri sana. Nimeshuka chini double kwenye comment section. Kuna huyo hapa kwanza nashuka naye anaitwa Fabric, anasema kwamba congratulations Diamond, endelea kuwakilisha Tanzania vizuri, endelea kuinvest Tanzania. Au mwingine anasema hongera sana Diamond Platnumz, lakini dini yako wewe si Muislamu kaka, mbona kama unaingia kwenye masuala ya uharamu kasino tena? Noma kweli. By the way, Diamond umemsikia akiweza kuzungumza na kusema kwamba analeta kasino Bongo, lakini pia huyo hapa mwingine anasema safi sana Diamond Platnumz, nakubali, haunaga kabaya mzee baba, hauna noma hata na Rayvanny licha ya kwamba ameondoka, safi. Au mwingine anasema endelea kunyanyua vipaji mzee wangu, usikate tamaa, tunasubiria kuweza kuona vichwa viwili vipya ambavyo vinatambulishwa Wasafi. Au mwingine hapa anasema Diamond baba lao, Simba baba lao, noma kweli. Kila mtu ana comment yake kwa namna tofauti. Drop pia na wewe comment yako, utakuwa umeweza kutisha kinoma noma. Diamond kuweza kutua Mbeya. By the way, watu wengi walitegemea labda huenda angefunguka kuhusiana na issue pia za Hamisa Mobetto. By the way, tuliweza kuona interview ya Hamisa ambayo aliweza kuifanya akizungumzia swala la Diamond kutokushiriki kwenye birthday ya mtoto wake Dylan, pamoja na kuonekana kama yuko busy sana na mtoto wake Princess Tiffah, lakini pia mbali na hiyo kutokumposti kabisa na vitu kama hivyo. Tulisikia maneno ya Hamisa akisema kwamba labda Diamond mwenyewe afunguke na vitu kama hivyo. By the way, Diamond siku ya leo hakutaka kuweza kugusia swala lingine lolote, aliamua kudili na kile ambacho anaamini kwamba leo hii wameenda Mbeya kwa ajili yake na ilikuwa ni Wasafi Bet, bingwa la mtaa na vitu kama hivyo. Kwa hiyo ameenda kufanya promotion kule na amesema hawezi kuzungumza chochote kuhusiana na hicho. By the way, zaidi ambacho ameweza kuzungumza ni kwamba inaonekana Diamond still bado yuko serious na watoto, you already know, kwa sababu ameweza kutoa invitation basi kwa warembo wote, anaamini kwamba watu wako single, basi wajitokeze kwa wingi kwenye pre-party leo, na kwa namna moja ama nyingine utabadilishana namba na vitu kama hivyo, so you already know vile ambavyo vinakuwa. By the way, ni miongoni mwa vitu vikubwa sana ambavyo vina trend. Sio na maneno mengi sana, nikuachie uweze kusikiliza kile ambacho ameweza kukifunguka mtu mzima Diamond Platnumz. Gonga like kwenye video, subscribe channel hii kama bado, tufollow kwenye mitandao ya kijamii kuanzia Facebook, Twitter na Instagram. Jina ni moja @MwendokasiTV, lakini pia TMTV. For now sina la ziada, go by the name Stefano Temo. Once again, gonga like kwenye video. Till next time, bye bye, ciao.
Mbeya nyumbani, wamekuwa wakinisupport siku zote, lakini ukiacha hivyo as Wasafi Bet, nafikiri ndo kampuni pekee ambayo inaweza kukuletea hawa cream artist wote ukafurahi nao. For us sio tu kuhusiana na nyie kucheza, lakini nataka pia mburudike. Na unavyojua sasa hivi tumeanzisha casino kwenye application yetu, na apart from that unaweza kubeti hata kama ukiwa na kitochi. But Wasafi Bet ni kampuni ya kutoka nyumbani Tanzania, ndio maana ina vitu ambavyo vinazingatia vya Kitanzania. Huwezi kukuta kampuni nyingine ya betting ikakuandalia event kama hivi, ikawathamini bajaji na bodaboda, ikakuletea top artists wote hawa, mcheze mbeti kwa pamoja, muenjoy. Ndio sababu na maana halisi ya kuwa kampuni ya kutoka nyumbani, na ndio maana tunaambia kwamba supportini vya nyumbani ili muenjoy zaidi. Tuko Mbeya leo, na maana kusingekuwa kuna Wasafi Bet tusingekuwa hapa leo.
Mwitikio wa watu ambao wamekuwa ni mwingi sio tu katika viwanja kushuhudia michuano ya Wasafi Bet, lakini pia hata kwenye kutaka kujua jinsi ya kubeti.
Kweli.
Kinachofuata zaidi sasa hivi ni burudani ambayo watu wengi wamekuwa wakisubiria katika viwanja vya TIA. Una kipi cha kuambia wana Mbeya?
Mbeya nyumbani, na Mwenyezi Mungu akinibariki mwaka huu tunataka tupate msanii mwingine pia kutoka Mbeya. Tumepata msanii mzuri mkubwa anatuwakilisha vizuri Tanzania kutoka Mbeya, Vivani Boy Rayvanny, na tunataka tupate pia mwingine. Kwa napokuja Mbeya siji tu Mbeya, nakuja nyumbani kwetu, nakuja Usafini. Kwa hiyo kama tulivyompata mtu kama Rayvanny, tunataka tupate mtu mwingine ambaye tumpeleke Usafini, tumpeleke next level, tumpeleke, yani hapa tuko home. Na ndio sababu nawasema kila siku ukisupport Wasafi, umsupport Diamond, una support yani vitu vya nyumbani. Imagine leo tuko Mbeya. Mimi sikumbuki mara mwisho. Mara mwisho nilikuja hapa kwa sababu event ya Vanny Boy. Ndio mara mwisho. Na leo nimekuja kwa sababu ya Wasafi Bet. Kwa hiyo ukitusupport sisi, kadri unavyotusupport utatuona kila siku, tutaenjoy kila siku, wasanii watatoka kila siku. Yani sisi ni watoto wa nyumbani na tunafanya hili kwanza kwa sababu ya heshima nyumbani. Yeah.
Tuanzie hapo hapo kwenye kuongeza wasanii. Labda unafikiria kuwa haraka haraka kureplace msanii WCB Wasafi mbali na wasanii ambao wametoka Rayvanny na Harmonize?
Tuko hapa kwa sababu ya Wasafi Bet leo, na sio kwa sababu ya kutoa content zingine. Kama umekuja kwa sababu ya kusupport Wasafi Bet, karibu. Kama unataka kiki kwenye blog yako kwa sababu ya vitu vingine huwezi kuvipata leo kwa bahati mbaya.
Dereva bodaboda wa Mbeya pia wanakusubiri Diamond.
Leo tuwasupport watu. Wajua watu wametuunga mkono sisi kama Wasafi toka tunaanza. Na sisi Wasafi jukumu letu, hii Wasafi imeanzishwa na mtoto kutoka mtaani Tandale. Na kadri siku zinazidi kwenda nazidi kutoa watu kutoka mtaani. Na sisi kama Wasafi tunasema watoto wetu wasanii Sisi kama kuna mtu mmoja anaitwa Stan Lee. Ukimgugo Stan Lee ndo mimi. Yaani Stan Lee yule ndo katengeneza akina Batman, Spider-Man, sio The Hulk, sio nani. Ndio lengo letu sisi. Tunataka Tanzania iwe na watu ambao dunia inawazungumzia na Mwenyezi Mungu anatubariki. Kuna nchi zingine of course zina push sana, lakini sisi kwa umoja wetu tutafika na tunafika. Yeah.
Yes, ukubwa wa wanambeya na mapokezi yao kwako wewe unakupa changamoto gani labda?
Hamna changamoto, mimi kutoa burudani tu, nina mawe mengi, nimeachia 4 juzi kati hapo. Kwa nitapiga ngoma zote leo, watu tukutane kwanza pale City Pub. Tuna pre party pale, tunapiga picha, tuna enjoy, tunapeana namba. Kuna watu wamekuja huku wako single ujue. Kuna wanawake wako single, kuna wanaume wako single.
Single wako single.
Shida kwa makini, kwa watu huwezi kujua labda mtu anapata mke huku anapata mume huku.
Single.
Tukutane City Pub iliyo kwenye hilo swala, namba ziko wazi. Tuweke wazi. Si mzite, picha ziko wazi na unajua mbele ya Mbeya atapigwa mtu kama ngoma.
Tumeisha hiyo.
Mandonga.